Ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Samia oye! Dodoma, Dodoma. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kushiriki kilele cha maonesho ya kilimo, mifugo na uvuvi na sherehe za Nane Nane kitaifa zinazofanyika hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Aidha, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kilele cha maonesho haya yenye kauli mbiu inayosema chagua viongozi kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi mwaka 2025. Mheshimiwa Rais na mgeni wetu rasmi, naomba kutumia nafasi hii kwa niaba ya wafugaji na wavuvi wenzangu nchini kukushukuru kwa dhati ya mioyo yetu kwa namna ambavyo umeendelea kuzipa kipaumbele sekta za mifugo na uvuvi, ikiwa pamoja na kutuongezea bajeti ya wizara yetu kutoka shilingi bilioni 169.19 mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 476.65 mwaka huu 2025/26, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 181.72. Ongezeko hili la bajeti, Mheshimiwa Rais, limesaidia sana kuimarisha sekta za mifugo na uvuvi na kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa letu, lakini na kutoa ajira kwa Watanzania walio wengi ikiwemo vijana na wanawake. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, kupitia utekelezaji wa bajeti hiyo, manufaa mbalimbali yameweza kupatikana katika sekta ya mifugo ikiwemo kuongezeka kwa maeneo ya malisho ambapo kwa kipindi cha mwaka 2020/21 hadi mwaka 2020/24 tumeweza kuongeza jumla ya hekta 700,799 kwa ajili ya malisho. Mheshimiwa Rais, kuongezeka kwa maeneo haya kumepunguza migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi nchini. Na sasa tuko imara, tuko salama na tumetulia tukifuga bila wasiwasi wowote. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara pia imeendelea na juhudi za kutatua changamoto ya upatikanaji wa malisho kwa kuongeza uzalishaji wa mbegu za malisho kutoka tani 127.8 mwaka 2023/24 mpaka tani 152.67 mwaka 2024/25, na hivyo kufanya uzalishaji wa malisho kuongezeka kutoka tani 267,695 mwaka 2023/24 hadi tani 275,629 kwa mwaka 2024/25. Na tumeongeza pia kwa silage, uzalishaji wa silage kutoka tani 728.6 mwaka 2023/24 hadi tani 2669.84 mwaka 2024/25. Juhudi hizi zimewezesha wafugaji sasa kupata mbegu za malisho na malisho kwa wakati, hasa kipindi cha kiangazi na ukame. Na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, serikali bado inaendelea na uwekezaji ili kuhakikisha changamoto ya ukosefu wa mbegu pamoja na malisho inaondoka kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, utapenda kukumbuka tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024 ulizindua kampeni ya Tutunzane Mvomero kuanzia mwaka 2023 hadi 2028 pale wilayani Mvomero mkoani Morogoro.
Kwa lengo la kuhamasisha wafugaji kumiliki ardhi kwa ajili ya malisho na kuendeleza ili kuondokana na migogoro kati yao na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Rais, kampeni ya Tutunzane Mvomero inahamasisha wafugaji kupima na kurasimisha maeneo yao na kupanda malisho katika mashamba. Napenda kutoa taarifa mbele yako leo kuwa kupitia kampeni hii ya Tutunzane Mvomero tumefanikiwa kuhamasisha wafugaji 825 wilayani Mvomero na tumefanikiwa kupima mashamba ya wafugaji 365 na kuwapatia hati katika wilaya ya Mvomero. Tumefanikiwa pia kugawa jumla ya tani 15 za mbegu aina ya Juncao, kilo 527 za mbegu za Rhodes kwa wafugaji 14,200 wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini. Tumeweza kuzalisha na kusambaza jumla ya tani 127.8 za mbegu za malisho aina ya nyasi, mikunde kunde na vipando kwa wafugaji mbalimbali katika mikoa 20 ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kupitia kampeni hii pia tumeona ongezeko la usindikaji wa malisho kwa teknolojia ya silage kufikia tani 10,851 kwa wafugaji wa mikoa ya Pwani, Morogoro, Arusha, Tanga, Dodoma na Kagera. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tumeweza kusambaza jumla ya tani 64 za mbegu za malisho aina ya Juncao kwa wafugaji 124 waliohamasika na kumiliki maeneo yao katika mikoa ya Dodoma, Pwani, Morogoro, Simiyu, Mara, Kagera, Mbeya, Tanga, Rukwa, Kilimanjaro, Iringa, Arusha na Tabora. Lakini pia tumeweza kutambua maeneo ya malisho nchini ambapo jumla ya wafugaji binafsi 420 wanaomiliki jumla ya hekta 18,398 katika mikoa 9 ya Tanzania bara na hekta 51,739 za vitalu vya malisho vimetambuliwa. Mheshimiwa Rais, kupitia maelezo haya utaona kwamba tayari tumeanza kutekeleza maelekezo yako ya kampeni hii ya Tutunzane kwenda nchi nzima, kwenye wilaya zote 100, kwenye halmashauri zote 184 na mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Lengo letu ni kutekeleza maono yako ya kwamba sasa hatuhitaji kuona migogoro kati ya wakulima na watumiaji wengine wa ardhi, lakini pili, tunahitaji kuona mifugo yenye afya kwa mwaka mzima bila kuwa na kipindi ambacho mifugo yetu inakufa kwa njaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa chanjo na utambuzi wa mifugo, tangu ulipotuzindulia zoezi hili tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2025 pale Bariadi mkoani Simiyu, wizara imeendelea kutekeleza zoezi hilo ambapo kufikia Agosti 3 mwaka 2025 jumla ya mifugo 34,294,322 tayari imeshachanjwa na kutambuliwa. Idadi hii, Mheshimiwa Rais, ni sawa na asilimia 44.92 ya lengo la kuchanja na kutambua mifugo milioni 76,329,100 nchi nzima. Kwa mwendo tunaokwenda nao, Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kwamba tutaweza kufikia lengo kabla ya muda wa miezi mitatu ambayo ulikuwa umetuelekeza, na hatimaye tuweze kuyafikia masoko makubwa ya mifugo yetu na mazao yake duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitoe taarifa ya tarehe 8 mwaka jana, siku kama ya leo, ulipotukabidhi kiasi cha shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora. Mheshimiwa Rais ametoka kijana kueleza hapa kazi nzuri ambayo imefanyika chini ya uongozi wako. Vijana wetu tayari wapo kule kwenye ranchi yetu ya Kagoma mkoani Kagera, wanafanya kazi nzuri sana. Kazi iliyo mbele yetu sasa ni kuhakikisha tunawaunganisha vijana wetu hawa na masoko ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunawaunganisha na wenye viwanda vya kuchakata mifugo yetu Ili iweze kuongezwa thamani hapa hapa nchini na tuache kutoa ajira zetu kwa majirani zetu. Mheshimiwa Rais, tumeianza kazi hiyo na tunakuhakikishia ndugu zetu kutoka Saudi Arabia walioonyesha utayari wa kuchukua mazao yetu ya mifugo pamoja na mifugo yetu ikiwa hai, baada ya kukamilika kwa chanjo ya kitaifa, tunakwenda kuwaunganisha na vijana wetu na kuyafikia masoko hayo nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kusema kwamba kupitia maonyesho haya ya Nane Nane tumeweza kutoa elimu na kuonyesha teknolojia za kisasa zinazolenga kuboresha na kuongeza tija katika shughuli za uzalishaji wa mazao ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Rais, tarehe 5 mwezi huu wa 8 tulikuwa na maonyesho na mashindano ya mifugo Animal Parade, ambayo tuliweza kushindanisha ng'ombe na mbuzi kutoka kwa wafugaji binafsi na taasisi ambao wametunzwa katika ubora unaokidhi viwango vya masoko ya ndani na nje ya nchi. Kwa mara ya kwanza ameuzwa ng'ombe kwa shilingi milioni 30 ndani ya nchi yetu kupitia maonyesho haya. Lakini kwa mara ya kwanza tumeweza kuona kuku aliyeuzwa kwa shilingi 700,000 kutoka kwenye viwanja hivi vya maonyesho ya Nane Nane. Mheshimiwa Rais, haya yote ni kutekeleza maono yako, na sisi kama wizara tunakuahidi kupitia sekta zetu zote mbili tutaendelea kutekeleza maono yako na kuhakikisha wafugaji na wavuvi wetu wananufaika na rasilimali zilizopo ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, naomba kumalizia kwa kukushukuru tena kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya kilele cha maonesho ya kilimo, mifugo na uvuvi na sherehe za Nane Nane. Napenda kukuahidi kuwa wizara yetu ya mifugo na uvuvi itaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ili kuchochea ukuaji wa sekta zetu hizi mbili. Aidha, wizara itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuboresha sheria na kanuni na kuandaa miongozo inayohamasisha uwekezaji katika sekta zetu za mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Rais, kwa maneno haya machache na kushukuru sana.
Asante.